Njoo samani, samani, njoo mdogo wangu. Njoo mara moja. Samani, hivi unapafahamu kwa kina Nopa? Sinaongea nawe?
Wakusalimia uwezi?
Wangu, unapafahamu upafahamu?
Kusalimia uwezi?
Sikia mdogo wangu, nimechoka kiakili, nimechoka kimwili. Unapafahamu upafahamu?
Kusalimia uwezi?
Vipi rafiki yangu?
Hivi fresh.
Mwanangu? Wewe kitambo sana ni mwanangu. Sema nini? Ngoja kwanza nije, alafu tukimaliza tutakuja tutaongea story vizuri. Ngoja kwanza niweke mzigo ndani.
Ah, sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa password.
Naam, naam.
Kwanza umefikaje fikaje huku mwanangu?
Ah. Hebu pumzike kwanza, nimechoka.
Maana unajua mwanangu ujue nini kwa siamini kama unaweza ukafika. Ngoja tukae chini kwanza mwanangu tupige story vizuri.
Ah, nimechoka kwa kweli. Ah.
Hivi upajuaje hapa nyumbani? Maana unajua mtaa ni mkubwa unajua mwanangu.
Unajua bwana, kuona zingua. Nimefika eneo ambalo unaniambia nifike na kupigia simu upatikani, meseji ujibu. Nini tatizo?
Samahani mwanangu, ile simu mwanangu ilikuwa inanisumbua mimi mwanangu chaja ni tangu asubuhi. Hivi nakwambia sasa hivi nimeitegesha tu hapo.
Sasa kwa nini umeniambia wewe ukifika hapo piga simu, kumbe simu hauna uhakika wa chaji hamna?
Ndio maana nikaomba samahani. Sema sasa mimi yani kitu kinachonizingua mimi zaidi umefikaje hapa nyumbani, yani umekuwaje kwaje mpaka umefika hapo? Unajua yani kwa mtaa huu unavyojua, wewe ukafika haraka haraka na kwangu wenyewe mimi kupo ndani ndani.
Okay, sawa. Ipo hivi, nimepita hapo njiani nimeulizia ulizia ndo mpaka nimefika.
Naam.
Sema nimezunguka sana, yani nimechoka, nimezunguka sana. Iko hivi, nimekutana na mtoto njiani.
Yeah.
Mtoto wa kwanza aliyokutana naye.
Yeah.
Kaambia unapafahamu kwa kina Nopa. Majibu alionijibu ni majibu ya dharau na kejeli. Yaani nimejua kwa mtoto wa shamba wa kijijini kuwa na nidhamu kuliko mtoto wa mjini. Lakini nilivyodhania tofauti kabisa.
Nifafanulie basi yani imekuwaje maana unapoongea nani sinashindwa kuelewa mwanangu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi nimechoka kiakili, nimechoka kimwili. Kaamua ni mwazibu.
Umemwadhibu?
Mm.
Yaani umemwadhibu vipi? Mbona ongea? Unajua mwanangu ujue unaniacha njia panda. Unajua umekuja tu yani unaniambia tu umekuta mtoto, umemuuliza, umemwadhibu. Mtoto huyo mtoto gani? Yupoje?
Mtoto wa kiume tu ana miaka kama 6 au 7, kimo hichi.
Mwanangu shaharibu tayari.
Nimeharibu kivipi?
Huyo mtoto amzungumzia mimi nishamjua tayari. Sawa. Yaani huyo mtoto mwanangu hapo unapoona hapa ni mtaani kote hapa. Tunampa bigi hapa.
Kivipi? Babake mwenyekiti, mjumbe, diwani au nani?
Bora yani bora hata angekopo mgambo.
Au mjeshi?
Bora yani angekopo yani hivyo vyote bora angekopo hivyo. Unajua?
Kumbe
Lakini mwanangu ulichobugi zaidi mtoto ule mwanangu ulichomfanya, si unajua? Alafu yani kwa sifa zake hapa mtaani. Wewe mtoto mwanga, si unajua?
unasemaje?
Yaani mwanga sio yani unasema mwanga sio yani mwanga kwa maneno. Wewe yule pale yani ukimzingua anaweza akafanya chochote. Tayari. Nilijua tu. Ah, yote mimi niliyajua ndugu yangu, mbona unataka matatizo ndio kuniletea ndugu yangu hapa kijijini. Password ni unapokuja sehemu za watu inabidi uulize, ona sasa ulichokifanya nini hichi?
Sasa unanisaidiaje ndugu yangu? Kama unamjua kwa fanye basi tuondoke.
Password. Yaani hapa hamna cha kusaidia zaidi hapa kutoka hapa twende mpaka kwa bibi yake. Sawa?
Sawa ndugu yangu, fanye hivyo. Ndio umenisaidia.
Ndugu yangu inabidi ndugu yangu. Mabala gani lakini ndugu yangu naletea haya? Taratibu basi, taratibu. Sawa.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa Bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, Ah, zama zangu hizo jamani. Ningekuwa kwetu ningemlilia mama. Dunia hii maisha yanabadilika. Hii nazi ishatosha
Sonwabile, siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
tu. Ningekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani, ningemlilia.
Bibi.
Be babu, cheche kabisa kanga tulanga.
Cheche kule. Kuvisalanga. Sasa bibi.
Shikamoo.
Marahaba babu.
Huyu mimi ni rafiki yangu. Lakini rafiki yangu huyu kakutana na mkuu wetu njiani ambaye ni mjukuu wako wewe. Kamfanyia vitendo ambavyo haviridhishi katika maadili na miko yetu. Unaona? Na ndio maana sasa hivi imefikia hali hiyo. Si chini ya dakika 5 nyuma. Kakutana na huyo kijana ambaye ni mkuu wetu sisi, kamfanyia vitendo ambavyo si vizuri kwa upande wetu. Sawa. Lakini mimi bibi kuja kwangu kote nilikuwa naomba tu ombi, ni ndugu yangu ajui kakosea. Na hichi kitu kilichotokea hapa si kitu kizuri kwa kama mtoto wa kiume, umeona? Kwa hiyo inabidi tu tumsaidie ili siku nyingine atajifunza akienda ugenini, akienda kwenye mji wa watu. Bibi yangu.
Hiyo bibi, kweli anachokisema.
Mjukuu wangu,
Naomba
unaparamia tu miji ya watu, unavunja miiko.
niliteleza.
Uliteleza, uliteleza babu. Kwa mjukuu wangu hauinaga kuteleza, hiyo ni mimba. Umenielewa babu?
Nisaidie itoke bibi.
Oh. Sasa vumilia babu, miezi 9 sio mingi, utajifungua.
Ah, bibi.
Avumilie mimba hiyo.
Bibi, lakini si ungefanya tu juu chini, yani ni mali sasa miezi 9 yote ndo kwanza yani bibi jamani. Nisikilize
Umesikia babu?
Basi mwite mjukuu wako nimwombe msamaha.
Oh, yaani babu, mjukuu wangu hivi nikikwambia mama yake alikuja kamchukua kampeleka kukusoma kuanzia la kwanza mpaka la saba ndo atarudi.
Ii, mbona mbali, nisaidie tu hivi hivi.
Wewe vumilia tu.
ndugu yangu. Kama bibi kashasema hapa haina tena, haina jinsi.
Acha ujinga bwana, bado uniombe msamaha ndo kwanza naona shadadia.
Allah! Allah!